Moja tumeenda na baba kwa mpendwa yule, hajajua kama tunaenda, na mara nyingi tukiwa tunaenda kwa wapendwa huwa hatusemi ili tusiwape kazi. Bwana asifiwe. Tukasema ngoja twende tukamuone yule mpendwa. Tumefika mlangoni, tunasikia vurumechi huko ndani, huko ndani, halafu ni shemasi, halafu ni shemasi. Bwana asifiwe. Baba nani nakwambia leo utanikoma, leo utanijua. Yaani leo, anaongea maneno ya ajabu. Halafu tukakaa pale nje kama robo saa tunasikia. Halafu baadaye baba ndio akagonga mlango. Sauti ilibadilika. Baba, Bwana asifiwe. Sikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wamekuja. Wamekuja wachungaji. Yaani unaweza hisi sio yeye, kulikuwa kuna mwingine. Na ndivyo nyumba zetu tunavyoziendesha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atusaidie kupona katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Ibada nzuri inaanzia wapi? Nyumbani. Kanisa zuri liwe zuri, liwe na uwepo wa nguvu za Mungu. Kule nyumbani lazima kuwe vizuri. Kule nyumbani kukiwa hovyo, hapa utatufanyia maigizo. Alafu nataka nikwambie Mungu wetu anajua kabisa kwamba huyu anafanya maigizo, alafu huyu yuko kweli. Hata kama mchungaji atakuamini, Mungu anaona sirini. Bwana asifiwe. Alafu by the way, wote tunajua kwamba hatumtumikii mchungaji, tunamtumikia nani? Anayeona wapi? Sirini. Mungu asaidie kuziponya ndoa zetu katika jina la Yesu.